Kichina eti ndio chepesi kwake. Sawa, wanaelewa Kichina.
Habari za jioni, wakubwa shikamoni. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa uwepo wenu hapa. Nashukuru sana, najisikia furaha mimi na familia yangu yote. Pili, nipende kumshukuru upande wangu wa pili, ndiye ananipa company mpaka nimeweza kufika hapa. Naomba makofi kwake. Nimejipendelea kidogo. Nawashukuru wazazi wangu, sikujua kwamba ataniandalia kitu kama hiki. Mimi nilitoa tu taarifa kwamba nakuja, lakini nikashangaa kuta maandalizi makubwa. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi kupitiliza. Nawashukuruni sana kwa kufika. Naomba myachukue mazuri, mabaya kama yapo muyache hapa hapa. Nashukuruni sana. Mimi sio msemaji sana. Hata niliambiwa nisogee hapa nilikuwa kidogo natetemeka, lakini kidogo naanza kupatapata nguvu. Mimi si msemaji sana, ila nataka tu niwachie tu neno moja kwa wale wa Kristo. Nitawachia tu Zaburi ya 37 mstari wa 5 ambayo inasema hivi: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Naomba nimkaribishe mdogo wangu Joseph aje awachie neno la uzima.
Yes. Asante sana kaka. Huyo ni kakaangu huyo. Nafurahi sana kumuona tena. Sababu namuona mara chache chache, anaishi Dar es Salaam kule wakati sisi tuko hapa Bukoba. Kwa hiyo na mimi nimefurahi sana kuona na familia yake kwa ujumla. Na nyote mliofika mahali hapa kwa kweli nimefurahi, na mimi nilikuwa safari kidogo, nilikuwa mbali, lakini nikajitahidi kwamba leo lazima nifike mahali hapa. Basi Bwana amenisaidia katika safari zangu, nimeenda salama, nimerudi salama. Kwa hiyo nikaona nifike mahali hapa nijumuike pamoja na nyie kwa ajili ya tafrija hii fupi ambayo imeandaliwa jioni njema ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi labda neno tu ambalo ningependa niwaachie kwa sababu nimeitwa hapa kwa ajili ya kufunga na nini kwa maombi, lakini kwa ambao wanapendelea kuendelea kuwepo, mnaweza mkaendelea kuwepo. Amen. Lakini mnaelewa Kiswahili? Okay, sawa sawa. Kiaya tinku kimanya ninkimanya kaki kaki. Kwa hiyo nimekumbuka wakati nimefika tu mahali hapa nikaona watu wengi namna hii, nikakumbuka yale maneno kutoka kwenye Zaburi ya 133 mstari ule wa kwanza, maneno mazuri kabisa ambayo Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema ndugu akae pamoja kwa umoja. Hayo ni maneno ambayo yani unajua hata kwenye moyo wa Mungu, Mungu mwenyewe anafurahia kwamba akiona watu wamekaa pamoja, hilo jambo la kwanza. Lakini si tu kuwa pamoja, wanakaa wakiwa na umoja, kwa sababu kuna uwezekano wa kukaa pamoja lakini kusiwe na umoja. Kila mtu huyu anawaza ya kwake, huyu anawaza atafanya kitu hiki kibaya, huyu hiki na hiki, kitu ambacho haipendezi moyo wa Mungu. Lakini kama tumekutana mahali hapa kwa lengo moja, kwa kufurahi kabisa kuona kwamba Mungu ametupatia neema hii, tuna uzima, tuna afya. Kwa hiyo nimefurahia kuona tafrija hii ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mambo mema anayoyatenda katika familia yetu na juu ya maisha ya kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata Mungu analifurahia sana tukiwa pamoja kwa umoja. Kwa hiyo basi ninapokwenda kumalizia, tutamshukuru Mungu kwa sala fupi ambayo itakuwa inahitimisha, lakini sio kuhitimisha moja kwa moja, nitawapatia wamalizie kama kuna mengine yote yaliyosalia. Kwa kweli na mimi nimefurahi na nimejisikia vizuri kuwa mahali hapa. Amen. Kwa hiyo basi naomba tufunge macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante, kwa maana wewe ni Mungu mweza, ni Mungu ambaye Unatupenda, ni Mungu ambaye unatujali, ni Mungu ambaye unatusikiliza, ni Mungu ambaye neema yako haina mipaka, haina ukomo, neema yako haichunguziki. Kwa sababu ya rehema zako zilizokuu, umetutunza, umetuwezesha hadi kufikia wakati huu. Asante hata kwa ajili ya familia ya Kaka Emma, asante hata kwa ajili ya familia ya Mtasa nzima, asante kwa ajili ya majirani wote waliofika, ndugu jamaa na marafiki waliokuja mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia namna Mungu unavyoendelea kutupigania na kututetea na ulinzi wako unakuwa katika maisha yetu hatua kwa hatua. Tunakurudishia wewe sifa na heshima na utukufu. Tunasema Bwana asante, kwa maana peke yako wewe ndio unayefanya. Sisi tunakutegemea wewe, wengine wakiwa wanataja farasi na vitu vingine, sisi tunahitaji jina la Bwana, maana Yesu Kristo umekuwa Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi kuanzia hata mwanzo wa sherehe hii, kuanzia mwanzo wakati wanaanza safari kutoka Dar es Salaam, watunza wametupigania hadi kufikia wakati huu, yote yaliyoongelewa, kila neno lilosemwa. Mfalme wa amani, tunakurudishia wewe sifa na utukufu, tukisema wewe ndiwe uliyefanya peke yako. Tunaamini neema yako itazidi kuwa juu ya kila mmoja mmoja, hata atakapoondoka mahali hapa, wengine watakaozidi kuwa mahali hapa, hata mfalme wa amani utazidi kuwasaidia. Watakao kuwa na safari ya kurudi mikoa ya mbali, utazidi kuwa pamoja nao katika ibada zinazofuata siku ya kesho, utazidi kuwa pamoja na sisi katika viwango vikubwa zaidi. Ninaomba neema yako na uwezo wako na upendo wako ukazidi kububujika mioyoni mwetu, faraja yako ikawe ni nyingi, ukatufariji Mfalme na Mungu wetu, kwa maana tunategemea faraja yako kila siku na kila wakati. Naomba neema hii ya ajabu na jina la Yesu Kristo, jina lile lipitalo kila jina, likatulinde, katuwekee ulinzi dhidi ya nguvu mbaya za ibilisi na mikakati yote ya shetani isifanikiwe katika familia hii na juu ya kila mmoja mmoja anayekuamini. Nguvu za kichawi na za kiganga zitafanikiwa, kwa sababu wewe Bwana uko upande wetu. Mfalme wa majeshi uko pamoja na sisi. Wewe ni Mungu Emanueli, Mungu pamoja nasi. Utaendelea kuwa pamoja nasi katika kila takalolifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante kwa sala hiyo kali. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Nadhani Mtasa ndiye huyo yupo, maneno ni ya Biblia ni ile ile iliyopo. Kwa hiyo ni kuwa makini tu, ni kuwa makini tu, ni kujaribu kuwa makini. Kwa hiyo sasa tumeshafunga ile sherehe ya kawaida iliyokuwa imeandaliwa. Sasa imebaki kufarijiana, kupeana pole na kuzungumza. Wengine walikuta tumeshaanza, hatujasalimiana vizuri, hatujaonana vizuri.